Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, huu ni Mwanga wa Jamii moja kwa moja kutoka hapa New Africa TV Swahili Khartoum. Ungana nami mtangazaji wako Salim Ali katika studio zetu hapa Khartoum. Leo katika studio zetu tumepata mgeni Mr. Mkwepu. Ningependa ujitambulishe kisha tutaendelea na mada yetu brother.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtangazaji pia na watazamaji wa kipindi husika. Kwa jina naitwa Mohamed Salum Mkwepu, natokea chuo International University of Africa. Asante sana.
Ndio, asante sana ndugu Mr. Mohamed Mkwepu. Tupo naye Mr. Mohamed Mkwepu katika studio zetu za leo. Lakini nikukumbushe tu pia kwamba ndugu mpenzi mtazamaji, tunapatikana katika mitandao ya kijamii ikiwemo WhatsApp, Facebook na Instagram New Africa TV Swahili. Lakini pia unaweza kutupata moja kwa moja kupitia nambari za simu zipitazo chini ya runinga yako. Mr. Mohamed Mkwepu, leo tutazungumzia swala zima la nafasi ya elimu katika jamii.
Naam.
Nafasi ya elimu katika jamii zetu.
Elimu.
Elimu ina nafasi gani hasa katika jamii? Ha? Elimu inachukuliwa vipi katika jamii, ambayo ndo tutazungumzia leo hasa katika kipindi chetu hiki.
Sawa sawa.
Na nianze moja kwa moja na labda tupate dhana ya elimu hasa. Nini maana ya elimu? Mtazamaji aweze kufahamu zaidi nini maana ya elimu.
Nashukuru sana kunikaribisha katika kipindi hichi.
Ndio.
Tutazungumzia elimu kama elimu.
Ndio.
Elimu ni tuseme ni neno dogo sana, ila kwamba linakuwa na maana pana sana, ambapo tukisema tuidiscuss hapa au tukisema tuweke mdahalo kwamba yani ina vitu vingi sana neno elimu.
Ndio, sahihi. Ndio. Leo ndio, sahihi. Hatutomaliza hapa leo.
Tutamaliza.
Ndio.
Neno elimu kama neno elimu kama nilivyosema, neno ambalo linakuwa neno fupi ambalo lina maana pana.
Ndio.
Elimu ni nasema ni ile ambayo inamjengea mtu kama mtu na dhana na akili na ufikiri, tunaelewana, maarifa, mambo kama hayo ambayo kwamba kama dhana hiyo anaweza akaipata, tunaelewana, katika swala anaipata katika swala zima lake la maumbile pia, tunaelewana, hiyo ni elimu yote.
Ndio. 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 Ndio, maarifa. Ndio, ndio. Ndio, sahihi. Ndio, sahihi. Ndio.
Alafu elimu pia kama elimu pia kupata saa anaweza kaipata kwenye maumbile yake na the way wanavyoishi,
Ndio. Ndio, sahihi.
ambayo kwamba inaweza kumsaidia katika kufanya utendaji wake wa kazi wa kila siku, tunaelewana.
Ndio, sahihi. Ndio.
Hiyo ni elimu. Elimu kama elimu pia kama nilivyosema ina uwanda mpana.
Ndio.
Elimu kama elimu pia unaikuta ipo ambayo tunakuwa tunaipata kupitia sehemu vyanzo aina mbalimbali.
Ndio, sahihi.
Tunaweza ikawa majumbani mwetu tunamoishi, tunaona, au pia hata sehemu ambazo tunakuwa yani tunazo.
Ndio. Tunaweza kupata elimu katika sehemu mbalimbali.
Naam.
Ni kama ulivyosema, elimu ni neno dogo lakini lina maana nyingi sana, lina maana pana.
Sasa
Labda ungependa kutugusia, ningependa utugusie kidogo, kuna aina ngapi za elimu hasa? Kuna aina ngapi za elimu?
asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Elimu kama elimu ina sehemu zake ambazo zinakuwa ikawa imegawanyika.
Ndio. Ndio, sahihi.
Tunaweza tukaikategorize katika sehemu kuu tatu, zisizopungua tatu na zisizo na kama zinazidi itakuwa ni sawa.
Ndio. Ndio.
Kuna elimu ambazo kama elimu, kuna elimu nasema ni elimu rasmi.
Elimu rasmi.
Kuna elimu rasmi.
Ndio.
Kuna elimu anasema pia anasema elimu mbadala. Elimu mbadala ni maana yake kwamba elimu ambazo sizo rasmi.
Elimu mbadala ambayo sizo rasmi.
Sizo rasmi. Alafu kuna elimu za asili.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Elimu za asili.
Kwa hiyo kuna elimu rasmi, kuna elimu mbadala ambazo tunaweza kusema hizi ni ambazo sizo rasmi.
Ndio. Ndio.
Alafu kuna elimu za asili.
Ndio.
Tukianza na hizi elimu rasmi, elimu rasmi ni zipi?
Ndio. Ndio, sahihi.
Ndugu mtangazaji, elimu rasmi ni zile ambazo kwamba tunasema kwamba mtu au kikundi cha watu wanakuwa wanakipata elimu hiyo ambayo inakuwa ina utaratibu, unajua kusema inakuwa ina ile yenye utaratibu wake.
Ndio. Ndio, sahihi.
Tunaelewana kwamba umepangiwa utaratibu kwamba mtu anaanzia hapa anafikia hapa, yani hivyo kwamba inakuwa inatengewa kwamba itakuwa lazima itakuwa na syllabus.
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio, sahihi.
Itakuwa ni syllabus na hiyo syllabus itakuwa inafuatwa. Na hao ambao wenye kutoa hiyo syllabus pia nao watakuwa ni wao wameelimika pia, wameelimishwa kuhusu elimu ya nini?
Ndio. Ndio, sahihi.
Tunaelewana?
Kwa hiyo kwamba hii inakuwa ipo vipi? Kwa hiyo kwamba tunachukulia mfano elimu hii inakuwa inaanzia wapi?
Ndio.
Unakuta kuna system inaanzia kule, kuna elimu ya awali. Tunaelewana?
Ndio, sahihi. Ndio.
Ikitoka elimu ya awali kuna elimu ya msingi.
Ya msingi, ndio.
Kuna elimu ya upili. Elimu ya upili ambayo tunasema ni elimu ya sekondari.
Ndio.
Ukitoka elimu ya sekondari unakuja kuna elimu ya juu.
Ndio, sahihi.
Elimu ya juu ambayo tunasema ni elimu ya chuo kikuu.
Ndio, sahihi. Ndio, sahihi.
Kutoka elimu ya chuo kikuu pia kuna elimu pia elimu ya watu wazima.
Ndio, sahihi.
Hiyo hii nisema ni silsila nzima ya nini? Ya elimu rasmi.
Ya elimu, ndio, sahihi.
Aya, mtu anaweza akazipata vipi hii elimu rasmi? Hii elimu rasmi kuna kuwa na vigawanyo vyake pia vitatu.
Ndio. Ndio, sahihi.
Kuna mwongozo, kuna kujifunza pia.
Ndio. Elimu ya mwongozo, elimu ya kujifunza.
Yaani hapana ndugu mtangazaji. Yaani nasema katika elimu rasmi pia kuna viambata vyake ambavyo tunasema ni vipao ambavyo vinafuatana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna yani lazima hivi ikiwepo hivyo kwamba mtu anaweza akajifunza, sio unaelewa?
Ndio, sahihi.
Ambao kuna mwongozo pia.
Ndio.
Kuna kujifunza.
Ndio.
Kuwepo na anajifunza na vitendea kazi ya kujifunzia.
Kwa hivyo ndani katika elimu rasmi, ile elimu rasmi ndani yake lazima kuwe na mwongozo na mafunzo mbalimbali, si ndio?
Aha. Elimu rasmi. Ya mwongozo. Ambao mwongozo na mafunzo, ambao mwongozo huwapo kwamba unaweza kumwezesha baina ya anayefunzwa na anayefunza. Tunaona wakivipita vitu kama hivyo basi wanaweza kufikia lengo la nini la kujifunza, na ikaitwa kwamba hii ni nini?
Ndio, sahihi. Ndio. Ndio. Ndio.
Ni elimu rasmi.
Ni elimu rasmi, ndio, sahihi.
Hii elimu rasmi imewekewa taratibu maalum hapo.
Imewekewa utaratibu maalum. Ndio, kama ulivyotangulia kusema kwamba imeanza kuanzia awali, ngazi ya kwanza kabisa, sekondari, ndio.
Awali ambao kwamba ngazi ya awali kwamba hapo kunakuwa kwamba tunamwandaa mtoto.
Ndio, ndio.
Tunaelewana, na anaandaliwa mtoto na anaweza anafundishwa kwamba elimu inakuwa yani vipi tangu ipo hali ya utoto wake.
Ndio, sahihi.
Akishatoka pale kwamba tunajua tushampika kwa yani elimu rasmi inaangalia pia na umri wake ambao umri na rika ya mtu.
Haya. Ndio, ndio.
Tunaelewana, na sehemu gani yupo. Tunaelewana.
Ndio.
Tunasema huyu mtoto kwa mfano achukulie mtoto bwana ni ana miaka yani ana stress ana miaka
Ina consider pia umri, si ndio?
anasema bana miaka ba anaanza kutamka tamka au pia anachechemea katika swala zima la utamshi.
Ndio. Yeah, of course.
Basi kuanzia pale akianza kutamka tamka, basi tukimpeleka darasani kuna kuwa na elimu yake pia tunamjenga, anajengwa anajengwa mpaka kufikia umri fulani, akifika na kwa hapa hapa ashafika sehemu nzuri.
Ndio. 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 Ndio.
Tunamhamisha kutoka elimu ya awali tunapeleka katika elimu nini ya primary.
Ndio. Ndio, sahihi.
Primary ambayo tunasema ni elimu ya msingi. Elimu ya msingi pale napo anapikwa.
Ndio.
Unaona?
Ndio, ndio.
Anapikwa anapikwa, mwisho wa siku na kutoka pale akiwepo vizuri, tunamhamisha pale na katika nini elimu ya sekondari. Tunaona ngazi kwa ngazi.
Ngazi kwa ngazi. Ndio, sahihi.
Ambapo tukisema nikisema nichukue reference kutoka nchi yangu mimi ambayo nimetoka, nchi yangu ya Tanzania.
Ndio. Tanzania, ndio.
Tunachukua mtoto wa labda tuseme ame kuanzia above 5.
Ndio.
Yani above 5 kuendelea, kwamba huyu ndo anaingia darasa la ngapi?
Ndio, sahihi.
La kwanza, elimu ya msingi.
Elimu la kwanza.
Kwamba chini hapo anaweza kana yupo katika madarasa chini ambayo tunasema ni elimu ya awali.
Ndio, sahihi. Ndio, sahihi.
Tunaelewana? Kwa hiyo hapa anapokuwa katika elimu yake ya msingi, kuanzia hapa tusichukulie takriban miaka kuanzia miaka 6 mpaka miaka 13.
Ndio. Ndio.
Hapa atakuwa anacheza katika elimu yake ya msingi ambayo ni kwamba miaka 13 ndo anamaliza darasa lake la 7.
Ndio, sahihi.
Tunaelewana?
Ndio.
Hapa anakuwa anasoma mambo mengi sana katika. Unaona? Akishatoka hapa miaka 7 kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la kwanza mpaka darasa la 7, elimu ya msingi.
Miaka 7 mizima hapo. Elimu ya msingi. Ndio.
Akishatoka hapo anahama.
Ndio.
Tunaona anahamishwa na elimu ya upili ambayo ni elimu ya sekondari.
Ndio, sahihi.
Elimu ya sekondari pale pia imegawanyika katika sehemu kuu mbili.
Ndio. Ndio.
Kuna elimu ambayo inakuwa inaanzia form 1 mpaka form 4, au kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4.
Ndio, sahihi. Ndio.
Pale pia napo kuna masomo anakuwa anasoma.
Ndio.
Tunaona anaboye anamwezesha akitoka pale anahamia upande wa pili. Tunaona ambapo nasema ni elimu ya advanced, kwamba kuna elimu ya sekondari ya upili pale kuna zimegawanyika sehemu kuu mbili.
Ndio, sahihi. Ndio. Ndio.
Kwamba kuna elimu ya ordinary level, pia kuna elimu ya advanced level.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anapohama kutoka elimu ya ordinary level,
Kutokana na Tanzania mfumo ulivyo.
nichukulie nasema ndio nazungumzia mfumo wa nyumbani kwangu mimi nilikotoka.
Ndio, sahihi. Ndio.
Anahamia elimu ya advanced ambao nao miaka 2.
Ndio.
Kwa hiyo ametoka miaka 13 maliza darasa 7, fresh from darasa 7, anahamia elimu ya upili ambao itakuwa ni kuanzia form 1 mpaka form 4.
Ndio. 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 Ndio.
Anahamia pia advanced level ambao form 5 na form 6.
Ndio. Ndio.
Akimaliza pale sana ana qualify, anabidi qualified kwenda katika either kama atakuwa ipo anaweza kaenda kwenye college au kaenda kwenye moja moja elimu ya juu, nasema ni elimu ya universities.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Ndio, asante sana Brother Mkwepu kwa maelezo katika swala zima la elimu rasmi.
Na. Aha.
Umetaja elimu, kuna elimu zisizo rasmi, elimu rasmi na elimu za asili. Hizi elimu zisizo rasmi na elimu za asili ni zipi hasa, ukiachilia ambalo na elimu rasmi ambazo tayari umeshatufafanulia hapa?
Sasa naposema elimu ambazo sio rasmi, hapo nasema ni elimu mbadala.
Ndio.
Sasa maana yake hapo umejua nielewe.
Ndio.
Nikisema kwamba elimu rasmi sema ambazo nishazielezea awali, elimu ambazo nasema ni elimu mbadala ambazo hizi ni elimu ambazo sizo rasmi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hizi ni elimu gani?
Ndio.
Unaona? Hizi ni elimu gani?
Ndio.
Kabla sijafika hizi ni elimu gani, pia kuna elimu rasmi hapa pia.
Ndio.
Tumeona kama ilivyo hapa Nitoke hapa kuna kipande nataka nieleze pia upande wa elimu mbadala. Kuna elimu za watu wazima.
Ndio. Ndio.
Unaona hizi elimu ya watu wazima.
Elimu za watu wazima
Hii elimu ya watu wazima pia nayo ipo katika silsila ile ambayo yasema ni elimu ambazo rasmi.
rasmi, ndio sahihi.
Unaona hii nayo ipo ambayo inakuwa inafuata mkondo wake na watu wanaweza kujipatia elimu na uzoefu na jenga swala zima la ufikiri katika maumbile yao.
Ndio sahihi. Ndio.
Tukisema elimu ambazo ni mbadala ambazo nasema elimu ambazo sio rasmi.
Ndio.
Hizi ni elimu ambazo kwamba ni zile elimu ambazo hazifuati mfumo mzima wa syllabus.
Ndio.
Tunaelewana wa syllabus.
Hazifuati mfumo wa syllabus.
Tunaona yani zinakuwa zinatolewa.
Ndio.
Hizi huwa zinaweza zikatolewa katika kulingana na mazingira ya mtu yupo wapi, na huwa mara nyingi of course inakuwa haiconsider sana umri, yani huwa inatolewa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo kuna elimu ambazo mbadala, ambazo elimu ambazo sizo rasmi.
Ndio. Ndio.
Hapo nachukua kuna masuala mazima ya mila na desturi.
Ndio.
Na kupitia mila na desturi mtu anaweza akaacquire nini?
Ndio.
Knowledge.
Ndio.
Unaona?
Kuna elimu zinapatikana katika mila na desturi zetu. Ndio.
Ambazo kama makabila mengi nazungumzia Afrika, East Africa, pia Tanzania kwa ujumla wake, makabila yalipo mengi, unaona?
Ndio.
Kwa hiyo hao watu kama hao wanaweza wana kila kitu, kumbuka kila jamii wanakuwa na mila zao. Kwa wakifanya jambo hilo wanakuwa wanafanya na wakisipata hizo elimu wanapa, yani kwamba mfumo mzima wa elimu kwamba unahama kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Si unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kwamba kulingana na tamaduni.
Kulingana na tamaduni za watu fulani.
Pia achana tu na tamaduni pia, hata kusema elimu rasmi kwamba inakuwa inahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Kumbuka kuna watu ambao wanakuwa wanafundishwa ambao wanaitwa walimu.
Ndio.
Wana life span yao pia. Wanaweza kuondoka, wao kuondoka kwamba wakishapatia elimu watu wengine wanaweza wanaihamisha, elimu inahama.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Sahihi. Ndio.
Elimu inahama. Elimu kwamba ikisha imefika hapa imefika imetulia.
Ndio.
Elimu ni yenye kuhama. Na inahama, yani kwamba sio kama ina miguu inasema inatembea.
Ndio. Mm.
Kuna watu ambao wanaihamisha.
Kizazi na kizazi. Ndio.
Unaona?
Sahihi.
Na jinsi wanavyozidi kuhamisha basi inazidi kufanya wana modernize.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo hii elimu tukuja kujenga elimu yetu mbadala ambayo tunazungumza kwamba kuna mambo mazima tamaduni.
Ndio.
Tuchukulie masuala mazima ya jando na unyago.
Jando na unyago. Ndio.
Kuna masuala kama hayo kwamba inafikia umri fulani watu wanafanyiwa mambo fulani sana. Nazungumzia wanaweza kufanyiwa mambo ya tohara, ya wanapelekwa sehemu fulani labda wanafanyiwa huko.
Ndio.
Kwa hiyo wanapokuwa sehemu kama hizo, kambi maalum kama hizo, kuna elimu wanakuwa wanapatiwa ambazo zitawasaidia wenyewe kama wao wenyewe kama sehemu zao za kuishi na katika maisha yao zinawajengea nini, yaani ufanisi pia, na wanaweza kaishi pia kupitia elimu hizo hizo, japo nasema ni elimu ambazo si rasmi kwamba hazifuati syllabus.
Ndio. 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 Mm. Ndio. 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 Sizo rasmi.
Maana yake unakuta mathalan unaweza kukuta kwamba yani sikuta sehemu sawa, yani wapo wamechanganyika watu wa aina tofauti tofauti na haiangalii rika, tunaelewana.
Ndio. Ndio. Sahihi. Ndio.
Kwa hiyo watu wanatoa tu elimu na mwisho wa siku kwamba watu wanaacquire na maisha yanaendelea.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Ambao kuna masuala mazima ya jando na unyago, mambo hayo tunaweza tufanye tukayakuta kuna elimu ya nini?
Ndio, ambayo katika ninavyojua kwamba katika jando na unyago pia tunapatika elimu ya jinsia, ambayo pia watu wanafundishwa jinsi ya kuishi katika jamii, lakini pia kuishi katika familia.
Elimu. Sawa sawa.
Ndio.
Ambapo kama hapo tukuja kwenye masuala mazima ya unyago kwamba unyago unahusu masuala mazima ni wanawake, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo kuna yao mengi ambao wanakuwa wanafundishwa wakiwa huko, unaona, ambayo inaweza kumsaidia katika maisha yake kila siku, kwamba anapitia wapi, apitie wapi maisha yake, aweze kufikia malengo yake kila siku, labda aishi vipi katika ndoa yake, aishi vipi na watu, tunaona.
Ndio. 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 Sahihi.
Aha, na mambo pia kuandikiza pata pia mila kwamba mila hii bwana ni mila yetu bwana, kutoka sisi utamkuta mwanao, mambo kama hayo ambao pia hata pia upande wa kiume pia nao wanaweza kufanyaje, wakawa wanafundisha jambo kama hilo na maisha yakaendelea kila siku.
Ndio. Mm. Upande wa jando tunasema jandoni.
Jando, jandoni, mambo hayo yapo sana na kwa japo kwamba sawa sasa na teknolojia imekuja, ila bado wapo na wapo naendeleza.
Ndio. Ndio, sahihi. Ndio.
Unaona?
Na si vibaya nafikiri kutokana ni elimu bora ambayo inapatikana kule katika upande wa jandoni, ama unazungumzia vipi?
Siwezi nikasema ni jambo baya au, ila kulingana na nani inapobidi kuna baadhi ya vitu inabidi tuvipunguze ambapo huko ambapo vinakuwa inafanyishwa.
Ndio. Ndio, sahihi.
Maana tunajua kwamba kupitia hizo elimu mbadala kuna mambo wanafanya.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano tunachukua masuala mazima ya female circumcision, genital mutilations, kwamba unahitaji bila kama hizi katika elimu mbadala inabidi tusizungumzie kabisa, yani kwamba haifai, inabidi kwamba jamii faje ibadilike kutokana kwayo.
Ndio. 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 Ukeketaji tunasema ndio. Ndio. Ndio.
Tunaona kwamba wafa jambo ambalo waliepuke, tunaona maisha yaendelee kuendelea.
Ndio, sahihi. Ndio.
Maana kunavyoendeleza swala zima la ukeketaji kuna madhara mengi yanaweza kutokea kutokana na hii.
Ndio, sahihi.
Tunaona inaweza kutokea masuala mazima pia hata uenezaji wa masuala mazima ya ukimwi.
Ndio, sahihi. Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo kupitia hivi inakuwa sio jambo zuri sana.
Ndio.
Ni bora tukalifanye tukaliepuka.
Tukapunguza.
Tunaelewana?
Ndio.
Mila na mila kama hiyo. Kwa hiyo kuna mambo pia katika masuala mazima ya elimu mbadala yanafaa tukayafuata na tukapata manufaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeona? Na kuna mengine kwamba tusiyatumie kabisa.
Ndio.
Kwamba yanaleta hasara, hasara ambayo itatugharimu kwa maisha ya baadaye.
Ndio, sahihi. Ndio.
Ila inaweza siwe sisi basi, kama sio sisi basi hata vizazi vimefanyaje vinavyokuja, kwa sababu sisi lazima elimu kama tulivyosema kwamba inahama kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaona?
Ndio.
Kwa hiyo sasa unapokuwa kwamba unaihamisha kama jambo hili kama lilikuwa baya, unakapeleka sehemu nyingine, basi itatuletea madhara hata jamii inayokuja kufanyaje, ikadhurika pia, na hata tukapelekea hata serikali yetu ambayo kwamba inatuongoza, tukaipelekea gharama zingine ambazo zisizo za msingi.
Ndio. Ndio. Ikadhurika, ikapata madhara. Ndio.
Ni mara kumi tukaepuka jambo.
Ndio, sahihi. Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Na kwa hali kama hiyo basi jambo liwe katika mahali pake na lifuate mstari wake.
Ndio, sahihi brother Mkwepu.
Ya. Naam.
Asante sana. Kabla sijakuuliza aliyeelimika ni mtu gani, naomba ugusie kwa uchache katika upande wa elimu za asili, tupate kujua kwa uchache tu upande wa elimu za asili ni zipi hizo?
Katika swala zima la elimu za asili, hizi za elimu za asili kwamba kama tunavyojua na tunakuwa katika tamaduni zetu, tuna mababu zetu wametangulia, mabibi zetu, unaona?
Ndio. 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 Ndio.
Huko pia tuna acquire knowledge kutoka kwao.
Ndio.
Sisi tunaelewana kwamba ambapo kwamba tunafaidika mengi kupitia kwazo.
Ndio, sahihi. Ndio. Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Ambapo kwamba wanaweza wakatuelekeza, bwana fanya kitu fulani, bwana Muhammad kuna hiki na hiki, bibi anaweza akaniambia au babu, tunaelewana? Kuna hiki na kama kikiwa bora na nikifanya basi inakuwa kinaleta mtazamo mzuri katika jamii.
Ndio. Ndio, sahihi.
Ila endapo kama ni elimu za asili ambayo unaweza kaingia mambo mengine pia hata pia ya kishirikina pia.
Ndio, sahihi.
Naona ni elimu za asili. Zote ni elimu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mambo kama hayo usiweze usiyafuate.
Ndio. Asante sana brother Mkwepu. Mpenzi mtazamaji, natumai tumepata introduction fupi ama utangulizi mfupi katika swala zima la elimu, ambapo brother Mkwepu ametugawanyia elimu katika sehemu tatu: elimu za asili, elimu rasmi na elimu zisizo rasmi. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea tena katika studio zetu.